Asante sana Mheshimiwa Spika. Binafsi nakushukuru wewe kwa hekima na busara zako za kuongoza bunge letu, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waziri, naibu waziri na timu nzima ya watendaji kwenye Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kaliua, hususan mkoa wetu mzima kuhusiana na zao la tumbaku. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba wizara hii tusaidie. Kwanza kabisa kwenye zao la tumbaku kumejitokeza changamoto kwenye soko. Bei elekezi ya zao la tumbaku serikali imetoa ni dola 1.61. Lakini pia gharama ya mkulima kuzalisha anatumia dola 1.4. Lakini wanunuzi walipokuja wamenunua chini hata ya gharama ya wakulima waliozalisha. Wamenunua chini ya dola 1.2. Na maeneo kwa mfano kwenye jimbo la Kaliua peke yake yametokea kwenye maeneo ya Usimba, yametokea Kasungu, Kaliua Lulo, Kamsekwa, Igwisi na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba zao hili la tumbaku limekuwa na changamoto, ambaye ananunua vizuri kabisa ni GTI, kampuni ya GTI. Lakini kampuni ya Alliance One wamenunua tofauti kabisa, wakati wale mavaluo wa serikali wamefika wakatathmini bei, bei ikaonekana ni bei nzuri. Walipofika GTI wakanunua kwa bei nzuri, lakini walipokuja kununua hawa Alliance One wamenunua kwa bei ya chini sana ambayo inaumiza wakulima. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba wizara iingilie kati kuhakikisha masoko ambayo yamefanyika katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, bei ya wakulima iweze kupanda kama tathmini ya serikali ilivyokuwa imesema. Lakini Mheshimiwa Spika, naongelea CSR kwenye kampuni hizi. GTI hii kampuni imetusaidia sana, inatoa CSR. Tunajua madhara pia ya tumbaku. Wanasapoti madarasa, wanasapoti zahanati, wanasapoti vituo vya afya. Hata mimi kwangu Usinge wameleta milioni 500. Lakini Alliance One ambaye ananunua masoko sana tumbaku kule, hata CSR kwa maana ya huduma za jamii hasapoti. Sasa kitendo hiki ni kwa nini anakuwa tofauti na wanunuzi wengine? Lakini tatu, Mheshimiwa Spika, nililokuwa naliomba mimi ni shida. Kuna kampuni ya Grand Tobacco Limited pamoja na Majefu wamenunua tumbaku msimu wa 2019 2020 mpaka sasa hawajalipa wakulima wa tumbaku. Pale kwangu kuna chama kinaitwa Mwamko kinadai milioni 101 mpaka sasa hawajawalipa. Alafu kibaya zaidi wamerudi kwenda kufunga mkataba. Yaani unamdai hajalipa alafu umefunga mikataba na vyama vya msingi. Mheshimiwa Waziri, naibu waziri alikuja akatuahidi na akalishughulikia, lakini mwafaka bado. Nilipenda bunge litusaidie kwenye zao hili la tumbaku. Mheshimiwa Spika, kwenye zao hili la tumbaku mimi nashangaa sana. Mazao haya tumewekewa ukomo wa kulima. Yaani wewe unatakiwa unaambiwa zalisha kilo 200 wakati wewe una uwezo wa kuzalisha zaidi ya kilo 200. Hii limit kwa nini wanaitoa? Na ni kwa nini wizara isiingilie kati na kuhakikisha tunapata masoko? Masoko ya kutosha, lazima tusimame pamoja. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba hii limit iondolewe kwa wakulima, wazalishe kadri ya pembejeo wanazopata na uwezo walionao, Mheshimiwa Spika. Lakini la tatu, Mheshimiwa Spika, ambalo mimi nilikuwa naomba wizara itusaidie ni swala la kilimo cha alizeti katika mkoa wa Tabora. Hapa tumeongea, lakini Tabora inakubali, Singida na Tabora tofautisha wapi? Hali ya hewa ya Kaliua, hali ya hewa ya Urambo, Igalula, Nzega na Igunga inafanana. Na alizeti tunalima hizi mbegu ambazo imesambazwa kwenye mikoa mitano kama alivyokuwa analia wa Kilimanjaro, tunaomba zifike Tabora. Ni kwa heshima zote na waomba waingilie kati watusaidie. Lakini niwapongeze kwa jambo kubwa sana. Jiografia ya Kigoma inafanana na jiografia ya Tabora. Mmetusaidia kwenye jimbo la Kaliua, mmetuletea michikichi miche karibu 150,000. Sambazeni katika mkoa wote wa Tabora kwa sababu haya mazao yanakubali kwenye mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii naomba nizungumzie swala la pembejeo. Mimi nilikuwa na ushauri. CRDB benki na mabenki mengine yanatumika kutusaidia, lakini benki yetu ya kilimo kwa nini isitusaidie? Kwa sababu riba ya pembejeo ikitoka kwenye TADB itakuwa ni ya chini kuliko ambavyo iko kwenye mabenki mengine. 8% ni kubwa. Naamini hata kule wanako support, kama TADB akisimama vizuri, tutakuwa na mchango mzuri sana na wananchi watanufaika sana, kwa sababu 80% ni wakulima. Na sisi tumesimama hapa leo tumesomeshwa na wakulima. Kama sio alizeti basi ni kahawa, kama sio tumbaku basi ni zao lingine. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kwa hekima zote niwaombe ushauri wangu wa mwisho.
Ushauri wangu wa mwisho uende kwenye kilimo cha umwagiliaji. Yako maeneo tunapoteza maji, mafuriko yanatokea. Hivi tumeshindwa kudesign mabwawa ya kutosha ili kile kiangazi tuzalishe nyanya, tuzalishe vitunguu, tuzalishe mazao ya umwagiliaji. Hatuna sababu ya kudharau kilimo cha umwagiliaji. Na mimi nilikuwa nawaomba kata ya Zugimlole tuwekeni bwawa pale panatosha. Igwisi tumesha design bwawa, tunaomba mtuletee. Lakini Igagala namba 5 tumedesign bwawa, tunaomba mtuletee hizo hela ili ziweze kutusaidia. Mheshimiwa Spika, nilikuwa namalizia kwa kuwapongeza wizara hii kwa umakini. Unapowapa taarifa wanakuja haraka na wanatusaidia kutatua migogoro mbalimbali. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, profesa wangu na naibu wako makini kabisa Bashe, mimi nawaomba msilale. Hiki kilimo ndo kitatufanya sisi tuonekane tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, CSR nyingi sisi tunazipata kupitia mazao ambayo yanapatikana kwetu na hususan tumbaku. Halmashauri zetu mapato ya ndani zinategemea kwenye tumbaku. Nilikuwa naomba hawa muwabane walipe. Wanapolipa halmashauri zikapata mapato, ndio tunaweza kusaidia serikali kuu kwenye ujenzi wa vituo vya afya, kwenye ujenzi wa barabara, kununua mitambo ya barabara na mambo mengine ya msingi.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.